Suala hapa liloulizwa, umemuata mwanamke talaka moja na mke ana mimba. Sasa yeye asema miezi 8, muhimu awe na mimba tu, iwe mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, sawa. Mimba ni mimba, aliyoko kwenye mwezi wa tisia na mwezi wa kwanza sawa sawa, sio ukimwata mwezi wa tisia kuna tofauti na ukimwata mwezi wa kwanza kuna tofauti. Kuna tofauti kwake yeye mwanamke kwamba ukimwata mwezi wa tisia eda refu, ukiwata mwezi wa kwanza eda ni refu, ukimwata mwezi wa tisia eda litakuwa fupi. Sasa asema yeye amemwata mwanamke mathalan mwezi wa nane, mwezi wa nane wa mimba, si mwezi wa nane ya August, yani mimba ni, ule mwanamke ana mimba ya miezi 8. Baada ya kuzaa ule mwanamke, je, afaa kumregelea? Hufai, sababu ameshamaliza eda, ameshamaliza eda. Tuko akishakuzaa, kwa sababu mwanamke alozaa eda lake huishi, mwanamke mwenye mimba eda lake humalizika kwa nini? Kwa kuzaa. Sawa la kuwatwa, sawa la kufiliwa. Mathalan, mwanamke ana mimba miezi 9, mume wake akafa, akietiwa habari mume wake amekufa, na yeye hapo hapo akafanya nini? Na yeye hapo hapo akafanya nini? Akazaa. Je, ataka eda? Hana eda. Ile habari imekuwa faraja kwake. Hana eda, kizaa pale pale za kuolewa. Hana eda hata siku mbili hana. Sawa? Muhimu tu mume amekufa kabla ya yeye kufanya nini? Kuzaa. Sasa huyu mwanamke uliomuata talaka moja akazaa, pengine ni mwezi wa tisia, pengine ni mwezi wa tisia, umwambia we mwanamke, we usikii mno. Sisikii, utanifanya nini? Ha, basi mmekuwa oh, niota mtoto bwa akatoka kwa ile shoka ya kwata. Manake wanawake, simuone mwanamke mjasiri, niota niota, ukimwata hutamwona siku ile kufuturu hawezi. Ile talaka baba ina mshindo, si mchezo. Tushukuru sisi hatupoi sisi talaka upewa mbao. Sasa ule mwanamke una mimba, ukamwambia nimekuata, pale pale ukimwambia tu, baada ya kumwambia akafanya nini? Akazaa. Huna tena nafasi ya kumregelea. Ah, basi mke wangu, basi si alikuwa nakutisha toto tu. Mwambia toto ni huyu amelotoka sasa. Hakuna tisha toto. Talaka haifai mzaha. Talaka haina mzaha. Kwa hiyo ukimwambia mke wako nimekuata, ameatikika. Ukimwambia mke wako nimekuata, ameatikika. Wala nini, alikuwa sitaki mimi, mama nilazimisha. Maana kuna wengine utasikia mtu fahali zima, ustadh, mamangu alikuwa nikoma hapa, anambia nimwate mke wangu, na mimi nilikuwa sitaki, nikamwambia tu kama kumfurahisha mama. Impita, mwambie imepita, yeye mfurahishe tena mara pili. We ukitamka mwambie mama, we mwambie mamako, mama muate wewe, muate wewe mke wangu, mimi si muate. Lakini wewe ukimwambia mke wako nimekuata, kisha usema mamangu anilazimisha, babangu anilazimisha, haya uovu zaidi aseme ni unajua ni mke wangu mkubwa anilazimisha. Sasa wewe umeolewa na yeye au yeye ameolewa na wewe? Maana mmoja amemwata mke wake au yao ameoa mke kwa siri siku ya 8 tu, mkewe ameiua, amemwambia lazima umwate, atikisha mmemtumia huyu mke amemwata, kisha akamtumia mke wangu mimi nilikuwa sitaki, ni mke wangu anilazimisha. We mke, we mume namna gani wewe ulazimishwa na mke wako kuata? Kwani ulipooa alikulazimisha wewe ukaoe? Basi wewe hutooa mpaka upewe ruhusa, nenda kaoe. He, oa ataka haya, hataki na toe nafasi. Wallahi tungekuwa sisi wanaume tukaamua sote wanaume, jamaa tumeamua sasa kila mmoja akaoe, na mwanamke ule mke wa kwanza akileta nyoso waatwe. Wallahi hakuna mwanamke ataleta nyoso, lakini kila mmoja hucha. Mimi ni mmoja, lakini hucha si kwa hucha mke wangu, humheshimu mke wangu, siyapata zare, nitaka zare. Yaani upate mke mai koko kuni koko, ye mwenyewe akwambia mimi nitajiangalia mwenyewe kila kitu mimi mwenyewe. Hapo huiati nafasi kama hiyo kabisa, au sio? Manake ule uwezo nao jamani, kuna jukumu la uwezo. Ukipata mke ana uwezo, wallahi usiate. Sikia rafiki yangu, Pata mke yeye ataka kustiriwa tu, hataki chochote, na ukiangalia ngoma imekuridhisha vile ilivyo. Sangine weza kuwapata, lakini pengine mnene, we hupendi wanawake wanene, nchembamba hupendi wanawake chembamba, we ni mrefu upate kijike, ukimwangalia kila siku watu kwambia mzee ndapeleka mtoto shule. Pengine we mrefu upenda jike, upate jike na wewe tolilolo, au sio? Ukifuatana naye ngamu muonekane ngoma zimefuatana za sawa bwana, au sio? Kwa hiyo ukimwata mkeo akiwa kwenye mimba akazaa na hujamregelea, hufai tena kumregelea. Itafaa, yafaa umuoe, wafaa umuoe tena, mahari mapya, idhini mpya na nikaha mpya, lazima. Na ukimuoa bado tuhesabu umemwata talaka. Na wewe waweza kumuoa na mimi pia naweza kumuoa. Sasa hapo mwenye kisu kikali ndio mwenye kula, lakini pale uko kwenye eda lako hafai hata kuposwa, ni wewe sasa. Saa yoyote waweza kumregesha kwenye nikaha. Umefahamu? Asante.